Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mtu mfupi mwenye matata mengi uwanjani, mwenye uwezo mkubwa kabisa, Luis Miquissone kutoka nchini Msumbiji, anayekipiga katika timu ya mabingwa wa Tanzania ambao ni Simba Sports Club, ambao walifika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika na kuweza kuonyesha uwezo mkubwa. Basi Luis Miquissone sasa anatajwa kutua kunako timu hii ya Al Ahly ya Misri. Timu hii ya National Ahly ya Misri wameonyesha nia ya kumtaka mchezaji huyo ambaye ameweza kuonyesha uwezo mkubwa kabisa wa usakataji kabumbu, na ndiye mchezaji ambaye aliweza kuwapa shida na kuweza kuitungua timu hiyo pale ilipotua Tanzania katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika na kuifungia timu yake bao pekee lililoipa Simba pointi 3 muhimu katika michuano hiyo wakiwa katika kundi A. Hadi sasa inadaiwa kuwa Simba Sports Club wameweza kukubaliana na timu hiyo ya National Ahly kuweza kumwachia mchezaji huyo, na kitita cha shilingi bilioni 1 ndicho kinachotajwa kuwa ndiyo pesa ya uhamisho. Ikumbuke kuwa mchezaji huyo ana mkataba na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hivyo Simba Sports Club watavuna kitita hicho cha shilingi bilioni 1.3 kutoka kwa National Ahly ili mchezaji huyo aweze kutoa kunako mitaa hiyo ya Misri, na Simba Sports Club sasa kutafuta mbadala wake ambaye ataweza kukinogesha kikosi hicho. Na hadi sasa anayetajwa kuwa huenda akatoa kunako mitaa ya Msimbazi ni Emmanuel Okwi ambaye ameshakitumikia klabu hicho cha wekundu wa Msimbazi mara kadhaa, anaondoka na kurudi, anaondoka na kurudi, na sasa vile vile anatajwa kurejea kunako mitaa ya Msimbazi. Hivi majuzi katika ukurasa wake wa Instagram alipata kuposti kuwa nasubiria tu muda, maana kwamba loading. Na Mohamed Hussein ambaye ni nahodha msaidizi wa Simba Sports Club akacomment akasema Arnold. Hii inamaanisha kuwa huenda Emmanuel Okwi akatoa kunako mitaa hiyo ya Msimbazi. Basi tusubiri muda ndio utakaoongea. Dili la Miquissone litafanikiwa ama Emmanuel Okwi kurudi Msimbazi, basi tutajua hapo mambo atakapokuwa yamekwenda sawa. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.